Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala ghairi al-anam الذي جاء بكتاب الله كالشمس وضحاها وبسنته كالقمر إذا تلاها ومن عاش عنهما عاش في النور كالنهار إذا جلاها ومن تمسك بهما عاش في ظلمات كالليل إذا يغشى. وصلاة وسلام على سيدة القرشي. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولكم بتقوى الله عز وجل في كل. أيها الأحبة، ndugu zangu wapendwa katika imani, Waislamu wote kila mahala mlipo, na hususan wadau wote wa nasaha kwa umma, ndugu jamaa na marafiki katika dini yetu ya Kiislamu, na wapenzi na wadau na wanafunzi na waalimu katika nasaha kwa umma. Leo ninataka kuzungumza nanyi kwa takriban dakika 10 hadi 8 hivi insha Allah. Ama baada ya kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam mtukufu wa daraja, lakini pia kumshukuru mwenye enzi mtukufu aliyetukuka ambaye yuko juu ya kila kilichoko mbinguni na ardhini. Mazungumzo yangu ya leo katika darasa hii fupi kwa wananasaha, nitawachukua insha Allah kiimani, kiitakidi na taratibu za dini yetu ya Kiislamu mpaka katika Suratu Nahl. Kitafsiri Nahl maana yake ni nyuki, na katika hii Suratu Nahl au sura ya nyuki tutakwenda insha Allah mpaka katika aya ya 90. Katika aya hiyo ya 90 tutajifunza jambo ambalo watu wengi hatujui upana na marefu ya jambo hili. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ama baada ya kutanguliza kuepushwa mimi na vitimbi vya shaitani aliyefukuzwa katika rehema za Allah, Allah anasema katika sura hii Nahli aya 90. Tena Mwenyezi Mungu katika aya hii anaanza kwa herufi ya taukidi ya wanasbi, yani inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu. Herufi taukidi wa nasmi inayomaanisha kwamba imetiliwa nguvu na msisitizo wa hali ya juu kabisa usiokuwa na shaka wala mapungufu ndani yake. Allah anaanza katika aya hiyo akisema inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yaamuru bil adli wal ihsan, anakuamrisheni nyinyi kufanya uadilifu na kuwa ni watu wenye ihsani, yani kufanyiana wema. Tena anasema wa itai dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun.
Hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanya uadilifu na kufanya ihsani na kuwapa jamaa, na anakataza uchafu na uovu na dhulma. Anakuahidini nyinyi, anakuaidhini nyinyi, anakukatazeni nyinyi na anakuamrisheni nyinyi ili mpate kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu wapendwa katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaamrisha waja wake uadilifu wa maneno na vitendo, na katika kila jambo wanalokusudia kulifanya basi wafanye lililo bora zaidi katika mazuri yanayotarajiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yatakayomfanya mtu ajihisi kwamba amefanya jambo zuri linalokubalika na Mwenyezi Mungu ameridhia, na awafadhilishe kuliko jinginelo, kama anavyoamrisha kuwapa jamaa zenu wanachokihitaji ili kuzidi kutia nguvu mahusiano hayo ya mapenzi kati ya ukoo au koo zenu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatukataza sisi kwa jumla kutenda kila linalokuwa ni makosa au la kila la makosa, na hasa madhambi yaliyopita mpaka kwa ubaya na kila kisichopendeza katika sheria na akili nzuri ya mwanadamu. Hali kadhalika anakataza kumfanyia uadui mtu, na Mwenyezi Mungu aliyetakasika anakukumbusheni nyinyi waja wa Mwenyezi Mungu haya na anakuelekezeni kwenye mambo mema mpate kumkumbuka na kuzikumbuka fadhila zake kwa maelekezo yake mema, basi ndio mfanye anavyokuambieni. Ndugu zangu watukufu katika imani, ndugu zangu, napenda mfahamu au tufahamu kwamba innal adli wal ihsan, hakika ya uadilifu kumfanyia mtu kilicho sawa au kilicho haki kwake, jambo hili si hiari au si mapenzi, ukipenda tufanye ama usipotaka basi ulichukulia jambo hili kama la sunna, ukilifanya hupati dhambi. Kumradhi, ukilifanya, usipolifanya hupati dhambi, na ukilifanya utapata thawabu. La hasha, jambo hili si la kisunna, ni amri mufil, amri yenye nguvu, amri nzito iliyoanza kwa herufi taukidi wa nasbi. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yaamuru bil adli, anakuamrisheni nyinyi kuwa waadilifu, wal ihsani, na kuwa ni watu wenye kufanya ihsani, wa itai dhil qurba wa yanha anil fahshai wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Imekamilika aya hiyo na imejitosheleza kabisa kabisa. Ndugu zangu wapendwa katika imani, imekujieni aya hii katika usiku huu, na kwamba ndugu zangu wana nasaha kwa umma na kuhusieni, tulichukulia swala la kufanyia ikrama, swala la kufanyiana ihsani, swala la kufanyiana wema, swala la kuhurumiana ni jambo la amri anayotuamrisha Allah kulifanya. Hivyo ndugu zangu, mnakuwahusieni tuwe ni watu wenye kupenda haki na kuwa ni wakweli na uadilifu. Tuwe ni watu wenye kupenda kufanya wema na tuhimizane katika kufanya mema, na unapofanya jema basi insha Allah Mwenyezi Mungu fatajaala, atajalia kuna minal faidhin, kuwa miongoni mwa waliofaulu, thumma fawzan adhima, tena kufaulu kuliko kukubwa. Ndugu zangu wapendwa katika imani, Mwenyezi Mungu anasema katika aya ya 91 katika sura hiyo, wa aufu biahdi wa aufu biahdi Allahi idha ahadtum wala tanqudu.
Yani natimizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu mnapoahidi, natimizeni wa ufi biahdi Allahi, natimizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu munayoiahidi. Kwa maana kuna watu huwapa viapo na wakaahidi kutenda mambo, basi Mwenyezi Mungu anasema wa aufi biahdi, yani baada ya aya ya 90 Allah anaendelea wa aufu biahdi Allahi, na timizeni ahadi ya Mwenyezi Mungu idha ahadatum wala tankudhu, na wala msiwe ni watu wenye kuvivunja viapo vyenu. Mumeahidi na mkamfanya Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi katika viapo vyenu, wala msivivunje viapo hivyo baada ya kuvithibitisha, ilhali mmekwisha mfanya Allah kuwa ndiye mdhamini wenu. Hakika mnayoyatenda Mwenyezi Mungu anayafahamu vyema. Al-aymanu ba'da tawakiduha wa kad ja'altum Allahu alaykum kafilan inna Allaha ya'lamu ma taf'alun. Natimizeni ahadi mlizojitolea nafsi zenu kwa kumshuhudisha Mwenyezi Mungu kuwa mtazitekeleza ahadi hizo, maadamu ahadi hizo ni kwa mujibu wa sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala msivunje viapo vyenu kwa kutozitimiza baada ya kuvitilia nguvu kwa kumtaja Mwenyezi Mungu, yani biismillahi ana hakadha wa kadha, na apa kwa Mwenyezi Mungu kwamba nitafanya hivi, au wallahi nitafanya hivi, au billahi kama ingekuwa hivi itakuwa hivi. Hivyo ni viapo ambavyo Mwenyezi Mungu anataka tusivivunje baada ya kumfanya yeye kuwa shahidi katika viapo hivyo na kuazimia kiukweli kutimiza. Nanyi mlipotoa ahadi mlitia maanani kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mdhamini wenu kwamba mtatekeleza, na kwamba Mwenyezi Mungu atakuangalieni na kukuoneni. Basi shikamaneni na ahadi zenu na viapo vyenu, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakujueni yupi katika nyinyi anayetimiza ahadi na anayekwenda kinyume na ahadi, na yupi anayetekeleza na yupi anayevunja. Basi atakulipeni kwa mnayoyafanya. Ndugu zangu wapendwa katika imani, tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe katika kuyatekeleza yale yote tunayojiahidi nafsi zetu na kuahidi wale wenzetu. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuja mbele yako tukikiri dhambi zetu na tukikuomba utusamehe kwa kuwa sisi waja wako ni dhaifu. Ya Allah ya Hannan ya Mannan, tunakuomba sisi Waislamu katika grupu hili la nasaha kwa umma na magrupu mengine yote yanayoenzi dini yako ya Rabbil Alamin, utufadhilishe kwa wingi wa fadhila zako katika rahma zako. Mwenyezi Mungu utusamehe makosa yetu. Mwenyezi Mungu utughufirie dhambi zetu. Mwenyezi Mungu utunusuru na kila balaa la kila aina ya maradhi yanayozuka ya kisasa, ya jana, ya juzi na yajayo kesho. E Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakuomba utupe umri mrefu, utupe hatima njema, utupe mashirikiano, utupe maelewano, utuwezeshe kuifahamu haki na kuifuata haki, na utufahamishe pia batili na utuwezeshe kuiacha isiyo haki. E Mola wetu mtukufu, tunakuomba kwa rehema na utukufu wako na kwa idhini yako, tunataraji sisi ewe Mwenyezi Mungu kutoka kwako yaliyo mazuri yenye kutufurahisha na yenye kukuridhisha. Ewe Mola wetu, tuongoze katika njia iliyonyooka na usijalie miongoni mwa wale uliowakasirikia. Wa ila huna wa hadha salamu ala afwa minkum insha Allah. Ndugu zangu, nakutakieni usiku mwema hadi kesho Allah atuwezeshe kukutana tena katika darasa nyingine ijayo. Hii ilikuwa ni aya katika siti.